Rafiki niache. Mnyonge mnyongeni, lakini mke wangu anajua kupika supu. Kitu kimetulia. Tumbo laini. Hii haswa jana kama umeamka nazo. Abra, abra. Steam zimelipiwa, steam zinaruka. Shaanza kutetemeka, pombe inanitawala. Vipi? Mbona hivyo?
Hii nini? Eh? Hii nini nakuuliza? Nini?
Bili.
Bili ya vinywaji 192,000. Hmm? Vyakula 120,000, chakula ba 120,000. Eh? Aya, bili ya tatu. Hmm? Kreti 6 za bia 180,000. Pombe kali 10 150,000, 150,000. Eh? Okay, sawa, hayo yote sawa. Huyu nani? Huyu Grace, sijui Grace, sijui Gile, huyu nani, huyu nani? Eh? Tena bila aibu kabisa mimi Gile wa counter nimechukua pesa yangu niliyokuomba 150,000. Eh? Unadiriki kwenda kumpa mtu 150,000 tena bamedi. Eh? Mkeo nishawahi kukuomba hela wewe ya kusuka, unaniambia una eti madili yako hayako vizuri, napaukiana, sijawahi hata kusuka. Sina hata losheni. Kumbe unaenda kumwonga bamedi ba. Eh? Samofi, una wema wangu si ndio? Mimi nakuvumilia wema ngapi wewe? Angalia hii jumla ya bili iliyokuja hapa. 792,000. Ulikuwa na sherehe? Eh? Kwa hiyo hii hela yote umeipeleka ba mume wangu kweli? Humu ndani sina hata akiba ndogo. Sina hata mchele kilo 5 humu ndani. Kuna wakati mpaka mimi naenda kukopa hela. Eh? Naenda magengeni huko nakopa.
Mke wangu naomba nisamehe.
Jitetee, nikusamee. Nakusamee vipi kirahisi hivi? Hebu niambie ilikuwaje?
Jana nililewa.
Mke wangu. Hapana. Mke wangu, naumwa. Homa hii sio kuniacha. Sio kuniacha homa hii. Naumwa mke wangu. Hainiachi.
Usiseme hivyo.
Ndio.
Kuugua sio kufa.
Ndio.
Umenisikia? Watu wengi nje huko wanalia, wanakufa, sio wote wanaugua. Unajua mtu analala tu usingizi. Akiamka asubuhi, jamani kamwamsheni fulani, wakimwamsha haamki, ameshakufa. Yule ameugua. Na kingine, kuugua ni ibada mme wangu. Eh?
Yaani nikwambie mke wangu, hakika hakika mimi mumeo sijai kuumwa katika hali hii. Hali hii sio kuniacha. Hali hii lazima nitoke. Nitanakufa mke wangu.
Ah,
Kabisa.
pole pole. Usiseme hivyo sasa, mbona uko hivyo lakini? Sikiliza nikwambie mme wangu. Unajua unavyoongea ongea maneno kama hayo, unanikatisha tamaa hata mimi muuguzi. Eh?
Nakata tamaa mume wangu, naona hivi nilivyokuwa niko peke yangu. Kwa nini unakuwa hivyo? Jikaze basi.
Sasa mimi nafikiri yote haya yanahitaji pesa. Tuliambiwa ili tuweze kupata matibabu lazima tupate 500,000. Sasa tunaipata wapi mke wangu?
Pole. Basi.
Tunaipata wapi mke wangu?
Sikiza nikwambie. Mi naona niende kwa Samofi. Ni mtoto wetu yule. Eh?
Ndio.
Tena ana kazi nzuri tu. Hawezi kukosa senti yani ya kukusaidia we baba yake.
Ndio.
Labda ukimya huu kazidiwa na kazi, au kapitiwa, si unajua kazi za pole pole basi.
Ndio.
Pole.
Sasa mke wangu mimi mwenyewe Samofi nilimpigia jana simu. Imeita we, haikupokelewa. Lakini hata hivyo hata miskolo hajaiona, hajanipigia mpaka leo.
Sikiza nikwambie, usimlaumu mtoto. Si unajua yule kazi zake, mara yuko huku, mara yuko huku, alafu kila siku anapoteza simu. Labda sasa hivi yuko makini na simu yake, kwa hiyo tusimfikirie vibaya mtoto. Mimi naona tu nimtafute, niende tu.
Mtafute. Mwambie tunahitaji fedha kiasi kikubwa sana ili aweze kuniokoa haya maisha kama inawezekana.
Sasa nikwambieje? Mimi naenda kumtafuta mtoto. Nikimkuta nyumbani sawa, sijamkuta najua mama yupo pale, ataniambia yuko wapi, ili mimi nimtafute paka nimpate. Leo lazima nijue mbichi na mbivu.
Sawa mke wangu.
Ila nakuomba sasa, sio ninapokuacha hapa tena maumivu yakiongezeka nikukuta umebimbilika mpaka chini, kutaumia. Jikaze.
Nitajikaza mke wangu. Nitajikaza. Hebu fanya hilo zoezi. Hebu mfuatilie. Maana hii si ya kupona.
Afadhali mama mkwe wangu umekuja.
Za hapa kwanza.
Nzuri. Mama, mi kuna kitu nilitamani nikwambie muda mrefu sana.
Jambo gani tena?
Kiukweli mimi na mume wangu Samofi, maisha tunayoyaishi ni magumu mno, kiasi kwamba mwanamke mwingine yoyote wa kawaida hawezi kuvumilia. Na maisha magumu mno na mume wangu. Mume wangu ananisumbua mama. Ananisumbua, labda ni kwa sababu mimi nampenda, namheshimu, namvumilia. Pengine ndo anaamua kunilipa haya. Hakuna kosa lolote ambalo mimi namtendea baya. Yaani huwezi amini, yuko tayari mimi nile ugali na mchicha kila siku, ugali na tembele kila siku, lakini yeye akale hotelini. Yuko tayari yeye apendeze, lakini mimi nipeukiane hivi hivi. Kuna muda, kuna wakati mimi nasubutu mpaka kwenda magengeni kukopa, eti tu kwa sababu yeye haipo sawa mishe zake. Kumbe mtu anakaa baa kusherehesha watu.
Anawasherehesha watu baa kivipi? Nifafanulie.
Mama, mama, nampenda sana mume wangu, lakini tatizo lipo kwake. Huwezi amini, Samofi analipa mpaka bili za milioni, ba, chakula, vinywaji. Kuna bili tu hii hapa usiku tu wa jana, Nimeikamata kwenye nguo zake nikiwa nafua. Kweli
Subhanallah. Wewe 792,000 kweli?
Mama, mbona hiyo ndogo? Mimi nafuma bili karibu kila siku mpaka milioni.
Mpaka inakuja kufikia hatua hii leo. Kwa nini? Eh? Kwa nini lakini? Sikiliza nikwambie mwanangu. Nyumbani kwangu mwanangu si unapajua? Ulishindwa kuja kuniambia nikusaidie. Unakula mtukutu peke yako wakati mimi mamako nipo. Kweli? Eh? Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Na samaki mkunje angali mbichi. Leo unamuacha amekauka namna hiyo mpaka anaoza kweli, atakunjika namna hiyo kweli? Eti siku nyingi umekaa tu unavumilia shida kama hizo, tabu kama hizo. Kwa nini? Eh? Mimi nimekuona umepauka, eh? Nikajua labda matunda yanakuja mwanangu, najua mimba zingine zinakuja, mtu unapauka pauka, nikajua nina mategemeo na kijukuu. Kumbe unapauka kwa matatizo. Halafu unayafumbia macho. Kweli? Mwanangu, mimi ndo msiri wako. Wewe umeolewa hapa, mimi ndo mama yako, mimi ndo dada yako, mimi ndo msiri wako, mimi ndugu yako, mimi ndo kila kitu kwako. Wewe ukiumia na mimi naumia. Wewe mimi ni mama yako. Kwa nini unakaa kimya mpaka unafikia hatua hiyo? Sijapenda. Hey, sijapenda. Na usiri huo naomba uishe. Sitaki tena unaumia humu ndani, unanyamaza kimya wakati mimi nipo na kwangu unapajua. Kwa nini mwanangu teseke upate tabu wakati mamako ningali hai? Eh? Ama kweli siku ya kufa nyani miti yote uteleza. Hivi unajua nimetoka nyumbani nimekuja hapa, nimekuja kwa sababu nimekuja kukupeni taarifa ya ugonjwa wa baba yenu. Baba yenu anaumwa laga laga maututi hafai. Baba yenu figo imefeli. Inatakiwa pesa aende akatibiwe hospitali. Tumeambiwa anatakiwa afanyiwe check up. Leo kama hivyo mume wangu kweli anaweza kufanyiwa check up namna hiyo kweli hivi? Hela itapatikana kweli? 500,000 nitaipata mimi? Nitaipata nauliza? Au ndo mume wangu atakufa kibudu? Mume wangu mimi afe kibudu wakati ana mtoto? Mungu, maisha gani haya? Nataka nikuulize, yuko wapi?
Ametoka.
Ameenda wapi? Kama yuko ndani muite sasa hivi. Muite.
Mimi ameniaga tu anaenda ofisini kwake.
Una uhakika na hilo? Una uhakika? Sikiliza nikwambie mwanangu. Wewe tulia, usilie. Mwanamke anatakiwa awe jasiri. Sawa mama? Mimi naenda huko huko namfuata ofisini kwake. Huyu Samofi huyu, kama Samofi kama Sambovu kama sijui nini, hayo majina yao ya kuwalisisha watoto ndo matokeo yake utopolo kama huu unatokea. Nyamaza mwanangu, mimi mama yake nitamuweza. Sawa? Sitaki tena nikusikie unalialia. Namfuata huko kwa ofisini. Mimi leo naenda kujua kama kuna mbichi na mbivu, nitazijua huko huko. Niletee ujinga. Hamna cha ofisi wala nini, pumbavu sana. Naenda kuniletea mambo ya pumbavu pumbavu, hajui hata familia yake mjinga.
Mishalewa hapo lipo shalewa. Mishalewa hapo lipo shalewa. Shalewa.
Mishalewa.
Wewe, tulia, tulia, tulia.
Mishalewa.
Wewe mbona uchangamki?
Mimi bosi naimba.
Ji. Ende boda boda ondo.
Naimba bosi.
Anzisha nyimbo.
Nangaika mwanangu, nangaika kwa ajili yako. Nangaika mwanangu, nangaika kwa ajili yako. Nangaika mwanangu, nangaika kwa ajili yako.
Sasa si halo. Subiri. Hapo kuna kuhangaika sana. Hangaika mwanangu. Nangaika kwa ajili ya Samofi. Hapo hapa takiwa mtaje bosi.
Exactly.
Nirushe.
Okay.
Nirushe kununulia bia.
Nangaika owe bosi, nangaika kwa ajili yako.
Hangaika